Tumeshuhudia ambavyo unaunga mkono kazi nzuri za wabunifu vijana wa taifa hili. Tumeshuhudia ambavyo umekwenda hata kwa vijana wasanii wanaofanya shughuli mbalimbali za kiubunifu. Mheshimiwa Rais, hii yote ni katika kuthibitisha ya kwamba unatanua wigo wa uchumi wa taifa letu ili Tanzania yetu isonge mbele. Mheshimiwa Rais, na kwa kuwa wachumi mnapenda namba, nataka niwakumbushe Watanzania juu ya kazi kubwa na nzuri uliyoifanya kwa kupitia namba, na namba zinaongea zaidi kuliko maneno. Ulipoingia miaka 3 iliyopita, ulikuja na maneno yanayosema kazi iendelee. Na katika kuthibitisha juu ya kazi iendelee, ulikuta mabarabara na madaraja yanajengwa katika taifa letu. Kwa kazi iendelee, Mheshimiwa Rais, madaraja 8 ndani ya nchi yetu umeyakamilisha na hivi sasa yanawaokoa Watanzania. Hata mvua ikinyesha hawana hofu wala wasiwasi wowote, wataendelea kufanya kazi za ujenzi wa taifa lao. Na kwa kuokoa muda nitataja madaraja hayo kwa uchache. Moja ya daraja maarufu ni lile la pale Dar es Salaam linaitwa Tanzanite. Daraja lingine la Kitengule kule Kagera, na daraja lingine ni la Msingi pale Singida. Mheshimiwa Rais, haya ni katika yale madaraja 8 yenye thamani ya shilingi bilioni 381 ambayo uliyakuta yakiendelea ukayakamilisha. Nani kama Rais Samia? Mbili, Mheshimiwa Rais, ulikuta barabara kadhaa zinaendelea kujengwa. Kati ya barabara hizo kilomita 1366 nchi nzima umezikamilisha zenye thamani ya shilingi za Kitanzania trilioni 2.7. Asante sana Mheshimiwa Rais, kazi hiyo kubwa Watanzania wanaiona. Lakini kama haitoshi, umeendeleza miradi mikubwa mingine ya madaraja makubwa, daraja la Pangani likiwa ni moja katika hayo madaraja makubwa. Hili daraja lina urefu wa mita 525 sawa na viwanja 5.25 vya mpira wa miguu. Mheshimiwa Rais, pamoja na daraja hili, mtaalamu ameeleza zitakuja hapa kilomita 25 kama maungio ya hili daraja. Mheshimiwa Rais, daraja hili litaambatana pia, umetuagiza tuweke taa za kutosha, na hili agizo ulinipa ukasema kwamba unataka katika kila barabara tunayojenga katika taifa hili taa ziangaze, nuru iangaze. Na hapa Pangani nuru ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inakwenda kuangaza. Daraja linawekwa taa, jumla ya taa 240 zitakaa hapa darajani, na mji wa Pangani peke yake utakaa jumla ya taa 200. Ukijumlisha hizo zote inakuwa 440. Mheshimiwa Rais, vitabu vya dini vinasema aljazau lihsani illa lihsani, kila jambo linalofanywa kwa hisani na Watanzania watakulipa ihsani. Ihsani ya Watanzania ni kukuombea afya njema. Ihsani ya Watanzania ni kujaza kura za kishindo na za heshima ifikapo mwaka huu tarehe zile za mwezi wa 10 katika mwaka huu wa 2025. Kama haitoshi, kilomita 2031 zinaendelea kujengwa, ziko katika hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na hizi za kutoka Bagamoyo kule Makurunge, Mkange, Tungamaa, Pangani mpaka Tanga, barabara ambayo inakwenda kusave majimbo matano: jimbo la Bagamoyo, jimbo la Chalinze, jimbo la hapa Pangani na jimbo la Tanga. Na waheshimiwa wabunge wa maeneo haya yote kuanzia kule Bagamoyo kwa Mheshimiwa Mkenge, hapa kwa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, na hapa Pangani kwa Mheshimiwa Aweso, na pale Tanga kwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu, wamekuwa wakiipigia kelele nyingi sana barabara hii na sasa inafika mwisho.
Ambapo sehemu ya
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru tena kwa mara nyingine. Sisi ahadi yetu Wizara ya Ujenzi ni kuhakikisha ya kwamba tutaendelea kusimamia kazi hizi usiku na mchana bila ya kuchoka. Mheshimiwa Rais, tena tunakushukuru maana hawa wakandarasi hawatudai, sisi tunawadai wao. Na Mheshimiwa Rais, Wizara ya Ujenzi ikimdai mkandarasi inamwambia asicheke wala asirilaksi, Afanye kazi usiku na mchana mpaka kieleweke. Watanzania waendelee kupata matunda ya uhuru wa nchi yao, wapate matunda ya maendeleo makubwa unayoyaongoza wewe, jemadari wetu, wewe kinara wetu, na tunakushukuru sana na tunakutakia kila laheri katika kuendelea kulijenga taifa letu.